Miaka 10 ya Dogo Aslay katika mziki wa Bongo Flava pamoja na mafanikio yake tutakwenda kumulika katika show yake ambayo ameifanya usiku wa kuamkia leo hapa Masaki Warehouse. Kiukweli Dogo Aslay amevunja rekodi ya aina yake kwenye ukumbi wa Warehouse. Mwaka jana tuliona Harmonize alifanya show kubwa sana, ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 12. Harmonize alivunja rekodi ya kufanya show hapa, lakini pia mwezi wa tatu tulishuhudia mwanamuziki Marioo na akivunja rekodi ya kufanya show kwenye ukumbi huu huu wa Warehouse. Sasa leo ilikuwa ni usiku wa Dogo Aslay ambapo ametimiza miaka 10 kwenye mziki wake. Kwa sasa hivi Dogo Aslay anasimamiwa na kampuni ya Sony, lakini pia tumeona wasanii wengi ambao wameweza kufika kwenye show hii ya Dogo Aslay wakimuunga mkono kama Fid Q, mkali huyu wa rap hip hop bongo aliambatana na mkewe. Lakini pia tuliona usiku huu mastaa kibao kina Gigy Money walifika, kina Younglunya, Hamisa Mobetto, Lulu Diva na Maslay Queen wengi wengi kwenye ukumbi wa Warehouse. Wengi tulitarajia kuona Harmonize akiwasili kwenye ukumbi wa Warehouse, lakini Harmonize inasemekana ameshindwa kufika mahali hapa. Nimewaona tu wasanii wengine akina Kayumba, akina Ommydimpoz kwa ajili ya kumsupport Dogo Aslay, lakini nitakuwa na moja kati ya wachambuzi wangu mahiri kabisa ambao nitakwenda kupiga nao story humu ndani kuhusiana na show ya Dogo Aslay, lakini pia mafanikio ya Dogo Aslay alikotoka na sehemu alipo.
Kwanza nimpongeze Dogo Aslay, ni msanii ambaye ameanza muziki wake kitambo sana. Kaanza toka 2010 kama sikosea, kama sio na 10 na 11 mpaka leo hii anakuwa na miaka kama 13. Alianza kama yeye kama solo artist, baada hapo akaingia kwenye kundi la Wanaume Family, umeona. Baada hapo kwanza walitokea kwenye nani? Walitokea kwenye Mkubwa Fella. Baada hapo kutoka kwa Mkubwa Fella akaika kwenye Wanaume TMK. Baada hapo akawa alikuwa anafanya solo. Baada hapo wakaunda kundi la Yamoto Band, umeona. Lakini Dogo Aslay alianza kujulikana kabla hata ya Yamoto Band. Alikuwa anafanya vizuri, Nenda Kamwambie kwa Mama ni kati ya ngoma ambazo zilikuwa ni kubwa kipindi kile. Kama mimi nilikuwa bado ni mtoto, lakini baada hapo kipindi kile tulipenda ngoma yake ya Nenda Kamwambie kwa Mama, maana kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika kwenye jamii ambavyo vilikuwa vinafundishwa, alitufundisha vizuri sana kuhusiana hiyo ngoma. Baada hapo akawa anafanya, baada hapo likaundwa kundi la Yamoto Band ambapo pale kulikuwa kuna wasanii wengi kama Beka, kwa hapo kuna Enoki, tumeona pia Mbosso, umeona, pamoja na Dogo Aslay. Kwa Dogo Aslay ndio msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri kipindi hicho, aliwa inspire wasanii wengi wadogo. Kipindi kile kuna wasanii wengine wanatoka kama kina Young Dee, pamoja kuna toka mwingine alikuwa ni Dogo Janja, umeona, wasanii wengi tu kipindi kile wanatoka wadogo wadogo. Baada hapo, baada ya miaka kadhaa kupita, akatoka Young Killer, umeona. Ni kati ya wasanii ambao ukiulizwa ni msanii gani ambaye alikuinspire kwa hawa wadogo wadogo, atakumbuka Dogo Aslay. Ni msanii ambaye alikuwa ni mkubwa kipindi kile, na pia alikuwa ni mdogo kiumri mdogo, lakini kimafanikio ya muziki alikuwa mkubwa, maana alitoa hit nyingi sana. Na baada hapo likaundwa kundi la Yamoto Band, likawa linatikisa sana mambo ya maslahi, kuzurumiana. Baada hapo kundi lilisambaratika. Baada ya kusambaratika, kila msanii akawa anafanya mambo yake, akawa anafanya solo artist. Kutokana na Aslay kuwa na uzoefu wa kufanya solo artist kipindi cha nyuma, na baada ya kuvunjika kundi la Yamoto Band akawa anafanya solo artist. Baada hapo akatoa ngoma nyingi kama Mama, akafanya ngoma nyingi tu ambazo zilihiti, akawa ni msanii mkubwa hapa Tanzania ambaye akatoa hiti nyingi. Alitoa kama hiti 8, na kipindi hicho alisema mwenye nilitoa hiti 8, lakini sio kwamba ngoma alikuwa anazililizi kwa mujibu wake zilikuwa zinavuja tu, lakini hizo ambazo zinavuja watu wengi walikuwa wanazipenda kwa sababu ilikuwa ni ngoma nzuri. Na baada hapo tulimuona msanii mwingine kama Enoch, naye akawa anatoa solo artist. Tulimuona pia Beka Flavour naye akawa anatoa nani solo, lakini mtu ambaye alikuwa hatoi ngoma alienda kijijini kwao huko kule nani huku kusini huku pwani, nani huyu Mbosso. Lakini baada hapo Mbosso akachukua na Wasafi, umeona. Baada ya nyota ya nani ya Aslay kung'aa sana, iling'aa sana, akawa anashindanishwa na Diamondplatnumz, akawa anashindanishwa katika midhani moja kwamba nani ni mkali, umeona. Baki kipindi anashindanishwa na Diamond, kweli Aslay yupo juu na pia Diamond alikuwa yupo juu, lakini kitendo hicho Diamond hakukipenda kushindanishwa na Aslay. Baada hapo Aslay akawa ana toa ngoma zilikuwa zinabuma, kila kitu inabuma. Kutokana nini? Diamond kana toa ngoma nyingi sana ambazo zilikuwa zinapendwa na watu. Kikubwa tu kilichomponza katika miaka yake 13 Kushindanishwa na msanii ambaye ni mkubwa zaidi hapa Tanzania, na asingeshindanishwa na huyo msanii hadi leo hii Aslay ndo angekuwa ni msanii mkubwa mwenye mafanikio. Na kushindanishwa na Diamond, unajua Diamond ana mashabiki wakubwa sana Tanzania, anashindwa afanye kitu gani ili awe katika mizani na Diamond. Kikubwa tu ambacho mimi ninamshukuru kwamba miaka 13 kwenye game yeye ni bado ni msanii bado tuseme ni msanii mkongwe, na pia bado hata kiumri, hata miaka 30 hajafikisha, ana umri mdogo, lakini na muziki alianza bado mdogo, na alipofikia yeye super baya, lakini katika vitu ambavyo inabidi akae vizuri afikirie. Kipindi kile anataka kuchukua na Diamondplatnumz, kwanza alikataa, akasema kwa mimi ni mshindani wa Diamond, ndo alichokibugi pale na kuwa mbali na kina Mkubwa Fella, Babu Tale na baadhi ya watu kina Salamu. Alishindwa kukaa na watu wale vizuri. Kama angekaa na watu vizuri mpaka leo hii angekuwa ni msanii ambaye ana collab hata nje. Game la muziki inahitaji nidhamu kama Diamondplatnumz alivyokuwa na nidhamu.
Labda ni vitu gani ambavyo umevutiwa kutoka kwa Dogo Aslay kwa usiku huu wa leo kushuhudia show ya Dogo Aslay ambaye alianza muziki akiwa na umri mdogo sana, tena akiwa shule?
Hapa watu wamefika ni wengi, nimeona kina Alikiba, nimeona kina Younglunya na wasanii wengi, na pia unajua, na pia wapo Clouds FM ambao pia wanamsupport sana Aslay. Watu ni wengi, na kweli katika miaka hiyo 13, tuseme katika mafanikio katika miaka 13 ile pale mafanikio labda alikuwa kwenye miaka 5 hivi ndio mafanikio makubwa ambayo aliyapata yeye kwenye miaka hiyo. Kipindi kile baada ya kutoa zile ngoma mfululizo, watu ni wengi, watu wengi wanampenda kutokana na ngoma zake ambazo ameimba, kwa sababu pia Harmonize amehudhuria kutokana na ngoma ile For Me ambaye alifanya naye ngoma kali, na pia Alikiba kuna ngoma moja ambaye alifanya naye ni Bebe kama sikosei ile pale Bembea.
Lakini pia Nandy pia aliwahi kufanya naye Dogo Aslay aliwahi kumshirikisha kuna nyimbo fulani hivi Dogo Aslay aliwahi kumshirikisha Nandy. Umeonaje nyimbo ambayo Dogo Aslay ameimba na Nandy hapa stejini?
Ni ngoma kali hii, ngoma kali ambayo kipindi kile nakumbuka ilikuwa ni 2018, kati ya ngoma ambazo kwenye kipindi cha Valentine Day umeona ilitamba sana kipindi kile. Unajua Valentine Day ilikuwa ni mwezi wa pili, alafu ngoma ile pale ilitoka kwenye mwezi wa pili mwanzoni kama sikosei. Valentine Day ilikuwa ni tarehe, inakuwa ni tarehe 14. Kipindi kile na kutoka ile ngoma na Nandy, ndio pia Nandy ujue watu wasiojua ile ngoma ndo Nandy watu walianza kumjulia pale baada ya kushirikishwa na Aslay, ndo Nandy akawa ndo msanii mkubwa. Kama ulikuwa hujui, Aslay ndo alimtoa Nandy. Aslay ndo alimtoa Nandy ndo akawa pale. Ile ngoma ambaye alitoa ilikuwa Mahabuba kama sikosei. Ni ngoma ilikuwa ni kubwa sana, ndio ngoma ambayo ilimtoa Nandy. Nandy alikuwa haonekani kabisa. Alikuwa kwanza hata kutungiwa ngoma zote ambazo ametungiwa kipindi kile alitungiwa na Aslay. Aslay ni mtunzi mzuri. Ngoma kibao hata Harmonize kwenye albamu yake iliyopita alitungiwa na Aslay. Ngoma nyingi tu alitungiwa na Aslay. Aslay ni mwandishi mzuri sana na ngoma zake zote kaandika yeye mwenyewe. Hata ya Moto Band alikuwa anaandika mwenyewe. Kashaandikia wasanii wengi. Alikiba pia aliandikiwa, na nampongeza kwenye hicho, anaandika vizuri na pia performance yake huwa ni nzuri. Hata kipindi kile alivyoalikwa na Harmonize kwenye katika kipindi na anazindua albamu yake pia aliperform vizuri.
Okay, labda umeonaje baada ya Dogo Aslay kuimba hii nyimbo ya NATAMBA?
Hiyo ngoma NATAMBA ndio ngoma ambayo aliimba kama Kimajungu, alimwimbia Diamond. Diamond yeko kusikia hii hapa, Diamond akatoa ile Baba Lao, kama ulikuwa unakumbuka vizuri, akatoa Simba Baba Lao. Nani si Baba Lao ndo alitoa ile ngoma, lakini ile ngoma ndo ile mponza sema kweli. Kama asingetoa ile ngoma, nikwambie tu leo Aslay ndo angekuwa ni msanii mkubwa, lakini kilichomponza ni kutoa hiyo ngoma. Hiyo ngoma NATAMBA, na kweli alitamba kipindi kile, lakini baada hapo Diamond akatoa Baba Lao, ndo hapo uhasama ukawa ni mkubwa zaidi ya Diamond pamoja na Aslay.